Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Shinikizo la matumizi ya nishati safi unaendelea. Tunaangazia nafasi za ajira katika sekta ya nishati mbadala barani Afrika. Baadaye Rais wa Burkina Faso Roch Marc Christian azuiliwa katika kambi ya kijeshi, na kisha Uganda yaimarisha uchumi wake. Tunaangazia biashara ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. So Dr. Masala, ambapo tulipo, karibu katika kipindi kinachoangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Tuanze. Mataifa mengi ya Afrika yameanza kuweka juhudi zaidi katika matumizi ya nishati safi ili kupunguza uharibifu wa mazingira, na kuna fursa kubwa katika sekta hii ya nishati safi. Ripoti ya hivi karibuni ya Benki ya Maendeleo ya Africa Development Bank na shirika la International Renewable Energy inaashiria kuwa uwekezaji zaidi katika sekta ya nishati safi unaweza kuunda nafasi milioni 26 za ajira kufikia mwaka 2050. Hata hivyo, matumizi ya nishati zingine kama vile makaa na mafuta petroli katika utengenezaji wa umeme ungali uko juu na unafikia 70% hapa barani Afrika. Sasa kati ya mwaka 2000 na mwaka 2020 uwekezaji katika sekta ya nishati safi duniani kote ulifikia dola trilioni 2.8, lakini ni 2% tu ya uwekezaji ulioelekezwa barani Afrika ambao ni takriban dola bilioni 60. Eneo la kusini mwa Afrika linaongoza kwa uwekezaji wa dola bilioni 22.4 katika sekta hii. Awali nimezungumza naye Saltari Barabojki ambaye ni meneja msimamizi katika kampuni ya Husk Power System Tanzania. Nilianza kwa kumuuliza kwa nini Afrika imebakia nyuma kwenye uwekezaji katika nishati safi, yani renewable energy. Tumsikize.
Ukija mahususi kwenye renewable energy, maana yake unakutana na mambo kama ya regulatory framework, kwa maana ya sera pamoja na sheria zilizoko zinakuwa si rafiki kwa uwekezaji. Lakini vile vile kuna masuala ya culture, kwamba mindset za Afrika kwa maana ya wananchi wa kawaida pamoja na viongozi, bado unapokuja na swala la renewable energy wana undermine, yani ni hawachukulii kama nishati ambayo inaweza kufanya shughuli zingine zozote kama zilivyo nishati ambazo zipo.
Tupigie darubini changamoto hizi kivipi ili kuhakikisha kwamba bara la Afrika linaunga mkono swala hili zima la kuweza kujikita katika sekta hii ya nishati safi?
Labda kikubwa nadhani cha kufanya, kwa mfano kama kuna swala zima la uhamasishaji, awareness campaign, lakini vile vile kuna swala la kuunda hizi zinaitwa taasisi za kikanda kwa maana ya kwamba kuna zone regional labda na majimbo labda kwa nchi kama Kenya, kwamba kuwe na taasisi mahususi kwa ajili ya renewable energy ili iweze kushuka chini na kuadvocate swala zima la huu mtanziko uliopo wa kiutamaduni, kwamba watu wawe na uelewa mpana swala la renewable energy kwamba ndio dunia inakokwenda sasa hivi.
Kuna ripoti inayoashiria kwamba sekta ya nishati safi huenda ikawa ina uwezo wa kuajiri watu milioni 26. Labda unakubaliana na ripoti hiyo?
Kabisa kabisa nakubaliana nayo kama itafika mwaka 2050, lakini kuna mambo ya kufanya ya msingi. Kwa mfano, tunahitajika kuwa na hivi vyuo vya vocational training center ambavyo vitashuka chini moja kwa moja kwenye maeneo ambayo watu wanaishi, kwa maana ya kwamba labda kila wilaya kuwa na vocational training center.
Na Saltari, kwa kiufupi zaidi, tupatie vidokezo vitatu haswa kwa barobaro barani Afrika wanavyoweza kutumia nafasi zinazojitokeza katika sekta ya nishati safi ili kuweza kuchuma hela na kuweza kujiendeleza katika sekta hiyo.
Nadhani fursa ya kwanza kabisa ni kwamba sasa hivi kwa sababu dunia inaelekea huko, fursa ya kwanza kubwa zaidi ni uwekezaji, kwamba vijana bado wanaweza katimwa, kwa maana ya kwamba wanaweza kajiunga kwenye vikundi mbalimbali. Lakini la pili vile vile ni kwa maana ya kwamba wanaweza kaajiriwa, kwa sababu sasa hivi makampuni mengi yanajielekeza katika uwekezaji huo, kwa hiyo wanaweza wakawa ni maofisa, mameneja na kadhalika.
Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Rais wa Burkina Faso Roch Marc Christian amezuiliwa katika kambi ya kijeshi na wanajeshi kufuatia ufyatuliaji wa risasi karibu na makazi yake katika mji mkuu wa Ouagadougou. Ufyatuliaji wa risasi unaendelea kuripotiwa kote nchini humo kufuatia madai ya mapinduzi. Kwa sasa kituo cha televisheni kinachomilikiwa na serikali kiko chini ya udhibiti wa jeshi. Benki nyingi kuu Afrika zinatarajiwa kusimamisha kwa muda ongezeko la viwango vya riba kufuatia mkutano wa wachunga sera za fedha unaotarajiwa kufanyika wiki chache zijazo. Utabiri huo unakuja huku kukiwa na ongezeko la viwango vinavyotarajiwa na Benki ya Hifadhi ya Shirikisho la Marekani, hatua ambayo huenda ikasababisha mauzo ya dhamana za dola za mali nyinginezo katika masoko yanayoibukia kwa uwekezaji wa kimataifa. Na uchumi wa Uganda hatimaye umefunguliwa tena leo Jumatatu baada ya biashara kadhaa kufungwa kwa karibia miaka miwili. Baa, vilabu, sinema na sehemu zingine za burudani zinazofanya kazi wakati wa usiku zilifungwa tangu Machi mwaka 2020. Vilevile marufuku ya kutotoka nje pia imeondolewa isipokuwa pikipiki ambazo zinaruhusiwa tu kufanya kazi hadi saa 1 jioni. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde biashara ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hayo kando. Je, mwisho kuna mwisho utakaojiri hivi karibuni kunasua hali za kiuchumi kutokuwa mbaya zaidi kutokana na makali ya COVID-19? Sasa jawabu lako ni sawa na langu. Sasa Jumuiya ya Afrika Mashariki ilirekodi hasara ya jumla ya dola bilioni 3.36 ya biashara ndani ya mwaka 2020. Kulingana na ripoti ya hivi punde kuhusu biashara na uwekezaji katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, jumla ya uwekezaji katika ukanda ilipungua kwa asilimia 46.29 katika mwaka huo huo. Kwa ujumla, biashara kati ya mataifa sita wanachama ambapo ni pamoja na Rwanda, Uganda, Tanzania, Burundi, Kenya na Sudan Kusini, biashara ilishuka kwa asilimia 6.08 na kufikia thamani ya dola bilioni 51.91 katika kipindi hicho hicho kutoka dola bilioni 55.27 mwaka 2019. Uagizaji wa bidhaa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki pia haukusazwa, idadi hiyo ikishuka kwa asilimia 3.71. Kati ya masuala yaliyopelekea kushuka kwa biashara ni pamoja na hatua za kuzuia maambukizi ya virusi vya korona zowekwa na serikali za mikoa, misururu mirefu isiyo na kifani ya malori kuvuka mipaka, miongoni mwa masuala mengine yasiyo na ushuru. Je, jumuiya inawezaje kukabili hasara hizi na kuzidisha kipato? Mwandishi wa BBC Ferdinand Omondi amekuwa akikita kambi mpakani wa Kenya na Uganda na anatupatia taswira ifuatayo.
Hivi ndivyo mambo yalivyo hapa mpakani mwa Kenya na Uganda, malori haya yote yakisubiri kuvuka mpaka baada ya kumaliza utaratibu. Tumeona kwamba ni msafara wa malori usiopungua urefu wa kilomita 40 na huo ni upande wa Kenya tu. Malori haya yamebeba bidhaa muhimu ambazo zinasubiriwa kwa hamu Uganda, kama vile mafuta ambayo yamekuwa adimu kwa sababu ya msongamano huu hasa katika jiji la Kampala. Msongamano huu ulisababishwa na agizo la awali kutoka upande wa Uganda kwamba madereva wote wanaoingia kutoka Kenya sharti wapimwe virusi vya COVID-19 kwa gharama ya dola 30, licha ya kwamba walikuwa tayari wameshapimwa na kutopatikana na virusi hivyo hapa nchini Kenya. Na licha ya kwamba serikali ya Uganda kwa sasa imesimamisha kwa muda agizo hilo, madereva wanataka lifutiliwe mbali kabisa.
Kama serikali ya Uganda na serikali ya Kenya zinaweza zikakutana zikakaa sehemu moja zikapanga mipangilio ya boda kurahisisha shida shida ndogo ndogo kama hizi, inaweza ikawa ni bora zaidi.
Wengi wa madereva wamelalamikia muda ambao wamesalia barabarani kwa sababu ya msongamano huu. Nimekutana na mmoja ambaye ametoka Mombasa na kufika hapa, amenieleza kwamba safari hiyo ambayo kwa kawaida mchukua siku 4 sasa imemchukua siku 21.
Baada wamefungua huku, ikabidi tuchukue siku 4, na hapo ni pahali pa 1 hour tu. Imetuchukua siku 4, msongamano, shida, chakula hakuna, balaa.
Serikali za Kenya na Uganda zimesema kwamba zinatafuta suluhisho la kudumu, lakini ilivyo hapo barabarani inaonekana kwamba msongamano huu utaendelea kwa siku kadhaa zijazo.
Tuangazie mazingira sasa. Ripoti mpya inasema kwamba mabadiliko ya tabia nchi na hatari zinazohusiana na kuongezeka kwa joto duniani zinaleta tishio kubwa kwa uchumi wakati ulimwengu unaingia mwaka wake wa tatu wa janga la COVID-19. Ripoti hiyo iliyochapishwa na shirika la World Economic Forum inasema hatua kuu tatu kwa uchumi duniani zinahusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Mwanahabari wa BBC Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi.
Miezi kadhaa ya ukame umesababisha taifa hili la Madagascar kuwa kavu na kufanya baadhi ya maeneo mengi kuwa jangwa. Zaidi ya watu milioni 1.5 hapa wanahangaika kutafuta chakula kutokana na kile wataalam kutoka shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula WFP wanasema ni hali ya kwanza ya kiangazi duniani inayosababishwa moja kwa moja na mabadiliko ya tabia nchi. Kwingineko Afrika Mashariki, Sudan Kusini inakabiliwa na mafuriko makubwa zaidi kuwahi kutokea nchini humo katika kipindi cha miongo 6. Miezi kadhaa ya mvua kubwa na mafuriko imezamisha baadhi ya maeneo. Takriban watu milioni 1 wameachwa bila makao wala chakula.
Ngan fita na te ke kom nya ko ta long re za.
Tunakabiliwa na mafuriko makubwa. Kila mtu ana wasiwasi kuhusu hali hii.
Jin
Hatujui jinsi itakavyokuwa kwa sababu hatuko salama.
chang ji ko kwan mate ke jire duel ma cha kam jire UN jen sile to sal.
Tunaweza kuwa mahali pakavu leo na kesho tukazamishwa kwenye maji.
Ka jen bon duel ba chang ji ke le je ba je ne re duel ba ke lon kun ba je ka ne re duel du tu sara.
Kama wanawake, ni vigumu sana kwetu. Hatuna kuni wala makaa, hatuna chochote. Tunategemea misaada ya kibinadamu.
Ki nya sha be nyo jo sin.
Ripoti mpya inasema hali mbaya ya hali ya hewa kama hii itasababisha hatari kubwa zaidi kwa uchumi kote duniani mwaka huu, huku nchi maskini zikikabiliwa na mzigo huo wakati zikijaribu kujinasua kutoka kwa janga hili. Ripoti ya hatari za dunia ya Jukwaa la Uchumi Duniani inaonya kwamba kushindwa kuchukua hatua kuhusu mabadiliko ya hali hewa kunaweza kupunguza pato la taifa 1 kati ya 6.
A number of countries have pledged to make meaningful emission reductions in the 2020s, but other countries face enormous structural obstacles.
Nchi kadhaa zimeahidi kupunguza viwango vya hewa ya ukaa mwaka wa 2022. Nchi nyingine zinakabiliwa na vikwazo vikubwa vya kimiundo.
They have an energy mix.
Na iwapo ilikupita, baadhi ya Wanigeria kwenye kurasa ya Twitter wanamtania Rais Muhammadu Buhari kwa kumlaumu baada ya kuweka picha akipiga simu kwa timu ya taifa ya kandanda kwa kushindwa na Tunisia katika michezo ya AFCON. Tunisia ilishinda mechi ya Jumapili kwa bao 1-0 na kuwatoa Nigeria kwenye mchuano huo. Alafu polisi wa Uholanzi wamesema wamempata mtu akiwa hai katika sehemu ya gurudumu la ndege iliyotua katika uwanja wa ndege wa Amsterdam wa Schiphol kutoka Afrika Kusini. Safari za ndege kutoka Johannesburg hadi Amsterdam huchukua takriban masaa 11. Sio jambo la kawaida sana kwa wanaopanda ndege kimagendo kuishi kutokana na baridi na hewa safi kidogo kwenye miunuko ya juu. Alafu raia mmoja Uganda amevunja rekodi ya dunia ya Guinness kwa kutengeneza chakula cha jina Rolex ililo na uzito wa kilo 204 na ukubwa wa mita 2.3. Mwisho mwa mitikasi hii leo, makala kutoka BBC, mie Lynace Mwashighadi, Majaliwa Mora Kiridhia, ekamia hadi nami.